Zaidi ya vijiji 50 vya wilaya ya Nachingwea vimeathirika na wanyama aina ya tembo ambao wamesababisha uharibifu mkubwa wa mazao ya chakula na ya kibiashara. Achilia mbali uharibifu wa mazao, pia amesababisha vifo na majeruhi kwa baadhi ya wananchi. Kwa sasa wananchi wakati wakifurahia bei ya zao la ufuta kwenye minada mbalimbali, wanaiomba serikali kutilia mkazo kuwaondoa tembo ambao sasa wameanza kuharibu mikorosho ambayo iko katika hatua za upuliziaji.
Mpaka saa hizi sisi wakulima wa kata ya Mkoka hali yetu kiuchumi mimi nahisi itashuka sana kwa sababu ya wanyama tembo ambao wamekuja kutuvamia. Mpaka sasa wakulima hatupati muda wa kujitoa kwenda kusafisha mashamba yetu kwa sababu ya hali ya tembo waliokuwa wametuvamia. Kwa hiyo naishauri serikali ituangalie kwa jicho lingine sisi wakulima wa Mkoka, kwani tutashuka sana kiuchumi kwa sababu ya hawa wanyama tembo.
Lakini shamba leo nimeliogopa kuingia baada nimemkuta nze ndovu shambani mule amepasua matawi ya mikorosho yangu, na nilikuwa maana ya kwenda kulimia, na naona nimeshakata tamaa kuwa hili shamba mwaka huu litaungua moto.
Lakini tunashindwa kwenda kupuliza kwa wakati kwa sababu salfa inapulizwa alfajiri kama kuanzia saa 12 mpaka saa 2, lakini tembo huyo shambani unakuta mpaka saa 2 hajatoka. Kwa hiyo unashindwa kupuliza. Kwa hiyo serikali kwa tunaiomba kwa wakati wangekuja kuwaondoa tembo kwa wakati tu kidogo, ili tuweze kuhudumia mikorosho.
Kwa sasa serikali inasema itaendelea kupambana wanyama hao aina ya tembo ili wasiendelee kuleta madhara makubwa kama ilivyo hivi sasa, lakini wanawasisitiza wakulima ambao tayari wamekwisha uza ufuta wao kuwa na nidhamu ya fedha ili kuhakikisha basi wananunua chakula na kuepuka baa la njaa ambalo huenda likajitokeza siku za usoni.
Kweli tunakiri zaidi ya vijiji 51 vinasumbuliwa na tembo hapa. Maafisa kilimo, maafisa ugani, mzidi kuwasisitiza wakulima wetu mbinu zote ambao wamepewa hizi za mamlaka za wanyamapori ya kutumia uzio wa pilipili wazitumie, zina matokeo mazuri ndugu zangu.
Kwa hiyo uhaba wa chakula upo, hiyo haina ubishi na sisi ni mashuhuda.
Huu ni msimu wa maandalizi ya zao la korosho ambapo baadhi wanaendelea kupulizia mikorosho yao ili kuhakikisha wanapata mazao mwanana, lakini wengine wameshindwa kabisa kutokana na tembo kuvamia mashamba yao kila uchwao. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.